Today in Mombasa, targeting boda boda operators in the region. The meeting, organized by Haki Africa, brought together boda boda operators, police in Mombasa, as well as the public, who all met to talk about the rule of law and the perception that boda boda operators engage in criminal activities.
Kuna uhalifu umetokea ili tusaidiane. Lakini ukitokea uhalifu kama ile ya Kongowea, mwanamke aliuliwa pale Karama, kesho yake tukapewa curfew, bodaboda hakuna kuingia sokoni wale kwa Karama kutokea saa 1 usiku. So ukiangalia hiyo si suluhisho. Suluhisho ni watu wakae wazungumze.
Kile kitu ambacho nataka kusema kwa bodaboda.
Ambapo tuko naye Regional Police Commander Mr. Yakub ama Mr.
Bodaboda ni kazi ambayo tunaweza sema kwa Mombasa saizi ni kazi ambayo ni muhimu sana kushinda watu wote wengine.
Rashid Yakub. Vile vile tuko naye pia the Deputy County Police Commander ambaye yuko nasi Mr. Joseph Chebi. Kwa hivyo vile vile pia tuko naye Sub County Police Commander Mr.
Maana ukiangalia matatu, buses, kuna mahali tu anakuachia, hawezi kuingia mahali.
Kiragu Kisauni pale anapatikana. Vile vile pia Sub County
Tuktuk wenyewe kuna mahali pia ikiingia mahali huwa hawezi tena. Lakini bodaboda ni kitengo pekee yake ambacho unaweza kuchukua pale huko kupeleka paka pale kwa mlango wako.
Police Commander Nyali Mr. Makaba pia yuko nasi. Sawa sawa. Kwa hivyo leo nadhani tumewakilishwa na idara mbalimbali.
So ni tunawaheshimu sana.
Kwa hivyo wewe mkaazi, siku ya leo waweza kuwa na maswali kocho kocho, iwapo wataweza kuuliza, basi na wewe kuwa na nafasi ya kuuliza, basi uweze kuuliza.
Lakini pia kuna sheria ambayo Mombasa County Government ilipitisha ya bodaboda na tuktuk na hizi matatu.
Vile vile pia upande wa pili huko mkono wangu wa kulia tuko na tenti la mawakili, ambapo labda uko na swala tata ama tatanishi la kisheria, basi uweza kuwatembelea kwa muda wowote.
Si peke yake ya kuwa wao wanaona tu Mombasa County kazi yao ni kulipisha tu parking fees ama ni kulipisha tu fees ya ile bodaboda kufanya, lakini kuna sheria ambayo tulipitisha ya kuwa zile bodaboda ziwe pia na security numbers.
Ni mawakili wetu wa Mombasa, ambapo leo umepata fursa kwa hisani ya Haki Afrika na zile social justice nyinginezo kuwaona katika hali ya bure bilasha, lakini ukienda kwao baba itakuwa mambo umeshinda, sio?
Security numbers zenyewe ambayo tutakuwa tunashirikiana zile security numbers tunaweka ikiwa ina detail.
Kwa hivyo siku ya leo weza kuwatembelea pale uweze kusalimiana nao, mseme nao kwa maili matatu.
Let's say bodaboda number 1 ni ya Hussein, number 1 itaandika jina lake ni Hussein, ina operate ikiwa area ya Nyali, ina operate area ile ikiwa nyingine, na tukasema pia itakuwa na mstari.
In the meantime, I would like to invite Wakombozi artists waweze kutuambia maili matatu, tukiongojea the executive director Haki Afrika aweze kuja kutuambia maili matatu kukaribisha wageni wengineo.
Let's say mstari wa blue ikisema ni Nyali, mstari wa green ikisema ni Changamwe, mstari wa yellow ikisema ni Likoni.
Kwa hivyo Wakombozi, karibuni sana.
So na itakuwa pia na sticker ya security. Sasa bodaboda nyingine hata zile za private ambayo ni pikipiki, sasa pia tulitoa namba zao za private, ambao kama hii ile security number yake ni ya rangi ya white, zile nyingine itakuwa tuna security number zake za rangi nyingine, na tukiona hiyo ni private. And sasa itakuwa ni rahisi tukipata bodaboda yoyote ama pikipiki yoyote haina security number, ni kumaanisha huyo mtu ni mhalifu. Na ikiwa kuna uhalifu umetokezea mahali fulani, itakuwa rahisi kwa sababu ina security number fulani ambayo hii ni ya Changamwe. Kwa nini wewe uko umeenda Kisauni? Either umeenda upeleka abiria Kisauni ama umetoka pengine abiria umeshambwaga unarudi. Lakini kama wewe namba yako ni ya Changamwe, huku Kisauni usiku unafanya nini? So definitely hapo tutakuwa tumeshajua ametoka na nia ya kuja kufanya uhalifu. So tunapenda kushirikiana sana na machairman wote wa bodaboda. Tafadhalini turudishe kuile kwa security number zenu. Kila bodaboda mulete wa mahali fulani, lese hawa ni wa pale City Mall, hawa ni wa Cinemax, hawa ni wa Mamba Roundabout. Kila mtu tumpatie security number through the associations. Hatutachukua ati bodaboda tu register namba yako na hujapitia kwa zile association ambao hawa wako. So sisi tutadili na wale machairman. Ndio kesho ikiwa namba 1 mpaka namba 20 ni ya chama fulani ya Nyali, chairman wa Nyali tunamuita, pikipiki yako namba 20 ilionekana jana usiku ikishukisha watu ambao wamekata watu na visu. So itakuwa ni rahisi hata kwa vyombo vile vingine vya sheria kuanza mahali. Lakini tusiwe kuna wahalifu kule nje wanafanya maovu and then tunasema bodaboda wote ni wabaya. Hapana. Lakini pia machairman, tafadhalini shirikianeni na sisi county kuja mchukue security stickers, zitawasaidia nyinyi na itatusaidia sisi wale ambao wanafanya vyombo vya sheria, na pia itasaidia kina Hussein Khalid wakija wakisema huyu mtu ameshikwa lakini ni maonevu, tutamwambia ni kweli, lakini unaona ni security number 20 ambayo chairman wake ni huyu, amesema hii ni ya fulani. Sasa sisi na huyu ndio pikipiki imeonekana ikifanya uhalifu fulani, imeenda imepiga mtu kisu, imepokonya mtu M-Pesa. Sasa Hussein, tukusaidie vipi na huyu mtu tayari security number yake imesema ni yeye? So kama wewe umechukua pikipiki yako umempa mhalifu, ni wewe umeshirikiana na uhalifu. Tushtaki yule mhalifu na tukushtaki nawe kwa conspiracy.
Tunashirikiana na watu ya bodaboda, lakini kuna wengine ambayo wanafanya njia biashara kwa njia ambayo sio halali, whereby wengine ni wanatumika kwa njia ya uhalifu, wengine wanabeba vitu ambayo sio ni kinyume cha sheria, labda wanabeba madawa, vitu za magendo, mabangi, lakini sio wote, sio wote, ni chache.
Na hii mkutano nafikiri leo itafika ambayo huyu ndugu yetu ambaye Khalid ameleta itatusaidia ili polisi na wanabodaboda na vile vile wananchi wafanye kazi pamoja.